Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Yes, kama ambavyo tunatambua kwa mzazi yoyote yule lazima awe proud kwa watoto wake ambao amewapata. Na ukizingatia kwa mtu mzima Diamond Platnumz ni kijana ambaye alisubiri kwa muda mrefu zaidi ili aweze kupata watoto, na hatimaye baada ya Mwenyezi Mungu kuweza kumbariki ndipo ambapo tuliweza kuona amepata watoto. Na naweza nikasema Simba alipata watoto katika wakati sahihi na wakati ambao ulikuwa ukistahili, kwa sababu ni kipindi cha nyuma alikuwa ikizungumzwa kwamba alikuwa akihitaji watoto, lakini mwisho wa siku wanawake wengi ambao walikuwa nao katika mahusiano hawakuwa tayari kwa ajili ya kuweza kumpa watoto. Lakini kama ambavyo tuliweza kuona Zari aliweza kufungua milango, lakini mwisho wa siku na wengine wakafuatia. Sasa Simba amekuwa proud sana na watoto wake, na jambo ambalo kiukweli mimi nasema kila mzazi anapaswa kuwa hivyo, na Simba ni moja mfano wa kuigwa kwa kile ambacho kinaendelea. Na leo hii naweza nikasema Simba amekuwa akifanya baadhi ya mazungumzo na watoto wake, lakini pia vile vile amekuwa akitoa siri ambazo anasema kwamba wakati mwingine kuna watoto wake kama Tiffah hahitaji kabisa kuweza kukatiwa simu pale ambapo ataanza mazungumzo na baba yake. Kwa hivyo atahitaji kuongea na baba yake muda wote bila ya kujua kwamba kuna wakati baba yake inabidi afanye kazi. Kwambia kila wakati Tiffah ukianza kuongea naye basi hahitaji umkatie simu kabisa. Sasa ni maisha gani hayo? Lazima niweze kufanya hivyo, hata kama kuna wakati atahisi na mkatili, basi itabidi iwe hivyo. Sasa kuna kauli ambayo Simba ameweza kuitoa kwa watoto wake, lakini moja kwa moja naweza nikasema kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja kwa maana ya notification. Utakuwa umejihakikishia kuendelea kupata taarifa zetu pale tu ambapo zinakuwa zimechapishwa mara moja ndani ya chaneli yako pendwa kabisa ya Matukio Online TV, lakini pia vile vile utakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu. Bwana, jambo kubwa ni kwamba Simba amekuwa na kawaida ya kuweza kufanya mazungumzo na watoto wake. Sasa kuna ile kauli au kuna ule msemo ambao husema watu kwamba siku zote kumekuwa na nafasi kubwa zaidi ya mtoto wa kwanza kuweza kupendwa na baba yake na hata na wazazi, lakini pia vile vile kuna nafasi kubwa zaidi ya mtoto wa mwisho kuweza kupendwa na wazazi pia. Sasa hili linaonekana na naweza nikasema linaonekana kwa nafasi kubwa na nafasi ya pekee kabisa. Tiffah ni mtoto wa kwanza, wengi wanatambua hivyo, licha ya kwamba Simba alikwisha funguka na kusema kwamba ana watoto wengine wawili wakubwa zaidi ya Tiffah, lakini watu ambao watoto wanaotambua wa kwanza basi ni Tiffah. Lakini ukiachana na Tiffah, Tiffah ni mtoto wa kike pekee. Tambua hapo kwamba Tiffah ni mtoto wa kike pekee kwa Diamond Platnumz na pia vile vile kwa bibi Zari the Boss Lady. Sasa kwa nini apate shida huyu binti? Kwa hivyo Simba amekuwa akipambana usiku na mchana kuweza kuhakikisha binti yake anakuwa na furaha ambayo inatakiwa. Lakini ukija kwa Nasibu Junior, huyu ni mtoto wa mwisho. Licha kwamba Simba ataendelea kupata watoto wengine, lakini kwa sasa tunavyozungumza basi Nasibu Junior ndiye mtoto wa mwisho. Kwa hivyo Simba amekuwa akijaribu kuweza kuconnect link hapa baina ya watoto hawa wawili kuweza kuwaunganisha na nini ili waweze kuwa pamoja nao ili vitu visiharibike. Kwa upande mwingine watu wamekuwa wakitafsiri tofauti na hata kudai kwa nini kwa upande wa watoto wengine amekuwa hafanyi hivyo. Tumeona kwa mtoto wa Hamisa pia amekuwa aki delay kidogo, lakini pia vile vile kwa huyu Nilani imekuwa hivyo hivyo, licha kwamba Nilani amekuwa akipata nafasi kubwa zaidi ya kuweza kuwasiliana na baba yake, kwa sababu kila ambapo dada yake huwasiliana na baba yake basi na yeye anakuwepo, na hivyo anapitia hiyo situation ya kuweza kupata mawasiliano na baba. Lakini ukweli ni kwamba Tiffah ni mtoto pendwa zaidi na ni mtoto ambaye huwezi kuzungumza kitu ambacho Simba atakuelewa kuhusiana na binti yake huyo. Na moja ya siri inasema hivi kwamba ili uweze kugombana na Simba basi weza kumkorofisha Tiffah, basi hapo hutopatana kabisa na Simba. Lakini kauli kubwa ya Diamond Platnumz inasema hivi: yupo tayari kuweza kupambana usiku na mchana ili kuweza kuhakikisha watoto wake wanaishi katika maisha mazuri, ili hali kwamba yeye tu bado mzima, hata atapotoweka duniani basi atahakikisha anakuwa ameacha miundo mbinu mizuri ambayo watoto wake kamwe hawatoweza kupata shida, licha ya kwamba yeye tunatambua kabisa kwamba ni moja wa wapambanaji ambao usiku na mchana wanapambana kuweza kuona career zao zinaweza kufika mbali zaidi. Lakini Simba amekuwa akitambua kabisa kwamba siku zote wanakwambia maisha mazuri Yatafuta wewe huwezi kuya experience wala huwezi kuya enjoy hata siku moja, kwa sababu katika utafutaji wa maisha mazuri utapaswa kuamka mapema zaidi, licha kwamba wengine watakuwa wamelala, lakini pia vile vile utarudi wakati muda umekwenda, wengine wakiwa wamelala. Kwa hivyo unaweza ukaona tu kwamba maisha mazuri kuna watu watayaishi licha ya kwamba wewe ndio mtafutaji. Na Simba pia baada ya kugundua hilo, aliona moja kwa moja aweze kuwekeza nguvu zaidi ili aweze kuona watoto wake wanaishi maisha mazuri na kupambana siku zote. Na kama una kumbukumbu, hata katika siku ya kumbukizi ya kuzaliwa, Nillan aliwahi kuandika muhtasari mrefu zaidi na kusema kwamba yupo tayari kuweza kupambana kwa sababu anaamini katika changamoto ambazo amezipitia. Pia vile vile moja ya changamoto ilikuwa ni ukosefu wa pesa, ambavyo aliweza kusumbuliwa sana katika masuala mazima ya mahusiano. Sasa kwa nini watoto wake pia waweze kupitia mitikasi kama hizo? Simba aliahidi na kusema kwamba yupo tayari kuweza kumpambania mtoto wake na hata kuhakikisha mtoto wake yeye awe anatumia pesa ambayo inachumwa na baba. Sasa baba kama amesema hivyo, kazi kwako. Baba tayari amekwisha kuhakikishia uzima wa mfuko. Na nikisema hivyo uzima wa mfuko, basi vijana wanaelewa kwamba ni mfuko gani ninaouzungumzia. Kiukweli Simba ni mmoja wa wapambanaji ambao wanapaswa kupewa heshima, na kwa vijana ukichagua role model wako akawa Diamond Platnumz, basi amini kabisa kwamba kuna nafasi kubwa zaidi ya wewe kufika mbali endapo utafata misingi ya upambanaji ile ile. Simba leo hii kila mmoja anamnyoshea mikono kwa sababu ni kijana ambaye ametoka katika familia isiyokuwa na kitu mpaka kuwa katika familia ya kitajiri. Kwa hivyo Simba anapaswa kupewa pongezi na heshima kubwa zaidi kwa sababu upambanaji wake na jitihada zake ndizo ambazo zimeweza kufanya watu wote leo hii wanamtambua na kusema kwamba Simba ni kijana ambaye hawezi kukata tamaa na hakati tamaa. Kiupande mwingine mimi naweza nikasema Diamond Platnumz ni mtu sahihi sana, kwa sababu hata katika masuala mazima unaweza ukaona leo hii anaendelea kujiweka karibu na wazazi wenzake ili aweze kuwapa matunzo mazuri watoto wake, jambo ambalo kiukweli wazazi wengi wamekuwa wakikutana na changamoto na mushkeli kama hizo. Licha ya kwamba changamoto ni nyingi, lakini Simba amekuwa akijishusha wakati mwingine ili aweze kuweka mambo yote sawa. Ukija kufuatilia pia vile vile Simba ni moja ya watu ambao kiukweli wapo kwa ajili ya kusaidia watu. Sasa unaweza ukaona mioyo hiyo pia watoto wake wanaenda kurithi, kwa sababu kama una kumbukumbu, Zari baada ya kuja nchini Tanzania aliweza kupeleka watoto wake katika mahospitali mbalimbali kuweza kutoa misaada, lakini watoto wake walishindwa kuvumilia na hata kububujikwa na machozi baada ya kuona watu kwa namna gani wanaishi maisha yale. Na moja ya kitu ambacho alikizungumza Zari ni kwamba anakwenda na watoto wake katika sehemu hizo ili waweze kujifunza na kukumbuka kwamba si kwamba tu unavyoishi maisha yapo hivyo kwa kila mtu. Kuna wengine wanapitia changamoto na maisha magumu. Sasa hili ndilo jambo ambalo watu wanapaswa kujifunza. Unatakiwa umfundishe mtoto wako maisha ambayo kila mmoja atahisi mtoto wako yupo katika sehemu nzuri. Si kwamba utaishi maisha mazuri siku zote, hapana. Kuna wakati mwingine utapitia changamoto na changamoto ni ngumu, zitakupelekea wewe kupitia matatizo mazito. Nini maoni yako kwa kile ambacho anaendelea kukifanya Simba kwa watoto wake? Je, yupo sahihi kuweza kuwapa ushauri na kuweza kuwapa kauli kama hizo? Lakini kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umetisha kinoma noma. Baki nasi, asante sana.